Waona wapi Simba kwenye mchezo wa marejeano dhidi ya Primeiro de Agosto? Ni kama shughuli imeisha hivi.
Primeiro de Agosto 11 Novembro Stadium. Shughuli haijaisha, ule ni mpira wa miguu. Au wanaorahisisha mechi ya Yanga na Hilal kwamba Yanga ametolewa tayari imeisha, ndio ambao wanarahisisha mechi ya Simba na Primeiro de Agosto. Wanaona tayari Agosto ameshatolewa. Mpira huko hivyo. Mpira huko hivyo kabisa. Ni Simba ambayo misimu miwili wastani msimu mmoja uliopita nyuma ya hapo iliwahi kuwakuta kilichowakuta, tutakumbuka. Kwa hiyo wenyewe na reference, yani Simba wenyewe na reference kwamba kilitokea kitu kama hiki. So naamini wataingia kwa heshima yote katika mchezo huu. Agosto wanakuja hapa hawana cha kupoteza, wala hawahitaji sare, wala hawahitaji sijui goli lao walilinde sana. Wanaenda kushambulia. Iheshimu sana timu ambayo inakuja hivyo. Yaani timu ambayo hana cha kupoteza yeye. Anakuja anataka matokeo ya ushindi.
Yale yale ya Jwaneng.
Yale yale. Sio tu ushindi, ushindi wa mabao matatu. Hivi matatu manne? Matatu.
Walipata matatu kwa bila wamepita.
Matatu bila yeye, matatu bila wamepita. Sasa anakuja hapa kutafuta mabao 3-0. Kwa hiyo kabla kuangalia goli lao linafungwa au halifungwi, kwanza wao wapate mabao kule mbele. Kufungwa huko jambo la majaliwa. Wao wanaweza sipate magoli wakakosa, wao wataangalia swala la kufunga mbele. So inabidi waheshimu waathirika wa namna hiyo. Bahati mbaya tu kwamba wanakuja kwa Simba ambayo iko Benjamin Mkapa, sifikiri kama watarudia yale makosa ambayo yalirudia last time. Wanakuja kucheza na Simba ambayo ina quality, wachezaji wengi wazuri. Wanakuja kucheza na Simba ambayo iko chini ya Juma Mgunda almost 7 games. Karuhusu goli moja tu, maana iko vizuri sana. Wanakuja kucheza na Simba ambayo tayari kisaikolojia wameandaliwa vizuri kuelekea katika hii mechi. Kwa hiyo naamini hii mechi ni discipline tu, kuheshimu wapinzani, that's all. Lakini kwa maana ya kwenye pitch Simba wanawapa advantage kubwa, wanawapa nafasi kubwa sana. Lakini mpira wa miguu lazima uwape na tahadhari pia kwamba wasifunguke, wasijiamini sana. Of course kufunguka watafunguka, watashinda magoli ambayo wanataka kushinda, lakini wawe na discipline katika hiyo mechi. Kitu pekee au cha tofauti msimu huu, ikitokea Simba na Yanga zimeenda group stage Champions League, ni furaha kubwa kwa Watanzania. Ikitokea hilo limeshindikana, ninachokiona kwenye macho yangu, zote yani Simba Yanga wakitolewa kwenye Champions League, naona wana nafasi ya shirikisho kwenda group stage. Ikishindikana, tuna moja Champions League, tuna moja Confederation. Naamini hivyo, Simba Yanga wote watacheza group stage ya michuano ya CAF. It doesn't iwe Champions League wote au shirikisho moja au shirikisho wote, lakini watacheza Champions League group stage. Tanzania ufikia wakati sasa, unaona kama kwa mfano kama hiyo Jumapili, Jumapili ni Jumapili ya joto. Yaani nchi nzima inazungumza, yes, inazungumza kimataifa.
Zungumza kimataifa.
Kuna mechi ya Simba na Yanga inakuja hapo, lakini it's not, yani sio haizungumzwi sana.
So big deal.
Yes, it's not a big deal. Yaani haizungumzwi hivyo, umeelewa? Kila mtu focus yake ipo kwenye kibarua chake cha international. Ndio tunataka taifa liwe busy hivi. Umeelewa? Yaani inafika muda watu wanapishana kwenye flight huko. Na kuna muda sometimes mnaweza mkasafiri pamoja. Mnaweza mkasafiri pamoja. Kwamba wewe unaenda, wote mnaenda Cairo. Wewe unacheza na Zamalek, wewe unacheza na Ahly, au mnaenda huko Raja na Wydad na maeneo mengine. Hiyo ndio kitu ambacho tunakitaka. Tu na busy na maisha ya busy. Misimu mitatu nyuma tulikuwa na hii slot ya timu 4 za Champions League 2, Confederation 2. Bad luck zikapotea baada ya timu zetu hatua msimu uliofuata hazikufanya vizuri. Kwa hiyo tukapoteza ile chance. Baada ya kupoteza ile chance imerudi tena baada ya timu yetu moja kufanya vizuri. Imerudi tena. Baada ya kurudi hii chance sasa, tunailindaje? Namna ya kulinda ni timu zetu kuingia hatua za makundi zika collect points. Sio? Tukishakusanya points nyingi kule tunazidi kujisogeza mbele kwenye zile nafasi za timu 12. Tunazidi kusogea mbele kwa sababu unavyokusanya unazidi kusogea juu. Unavyopunguza unazidi kudrop. Leo hii Zambia wapo kwenye timu 4. Wametoka msimu huu ndo msimu wao wa kwanza. Msimu uliopita walikuwa na timu 4. Msimu huu hawana timu 4, wana timu 2 tu. Na Red Arrows tayari ishatolewa. Wale wengine sijui. Lakini sasa ukija kuangalia sisi tunazidi kusogea, maana yake tunazidi kwenda mbele. Kwa hiyo inabidi tukusanye maximum points. Iwe maisha ya kawaida kuzungumzia group stage, Kuzungumzia mechi za kafu kwamba hapa anakuja ma USM Alger anakuja hapa, Entente Setif wanakuja hapa, Etoile du Sahel, Club Africain, sijui maklabu yote makubwa, TP Mazembe anakuja hapa, yani Tanzania inachafuka kafu, Tanzania inanukia kafu muda wote, umeelewa? Tunatamani iko kitu kukiona. So naamini kwa hiki ambacho tunakiona hapa, Azam FC pia, Azam FC msimu huu ana nafasi ya kufanya hivyo vizuri. Bahati mbaya yeye yuko kwenye Confederation, maana ikitokea when it comes kapoteza anaondoka moja kwa moja. But hata kama ikitokea Azam FC hajashinda, inavyoonekana timu yao ni timu ambayo kama inatengenezwa. Kwa hiyo msimu huu kama itashindikana, ingawaje imani yangu watakamilisha mission yao kwenda group stage. Ikitokea bad luck, wanaandaa kikosi chao, msimu unaokuja wanaweza wakafanya kitu. Yeah.
Umeizungumzia dabi kwamba sasa hivi timu zote ziko busy na kimataifa, lakini ni juma moja hili tunakuwa tunaelekea kwenye dabi. Haikuwahi kuwa hivyo, maanake dabi inachukuaga karibu mwezi mzima, lakini safari hii imekuwa tofauti. Kwako wewe inakuja view ya namna gani kuelekea kwenye hii dabi?
Kuelekea kwenye hii dabi bwana, ninachokiona inanipa wakati mgumu sana. Sometimes nataka kufikiria atakaye timu zote zikienda group stage, dabi itakuwa ngumu sana. Hiyo ule uwanja unaweza kwenda saa 8 usiku si uone pale. Uko juu kwa matengenezo. Lakini nafikiria pia timu ambayo itapoteza kwenda group stage ya Champions League kwenye dabi inaweza ikapoteza pia kwa sababu ya stress, frustration, sio kwamba tumepoteza huku, kwa sababu watachekwa sana. Timu ambayo pia unakuja upande wa pili, timu ambayo itatolewa kwenye Champions League akija hapa anaweza akang'ata meno kwamba okay fine, mimi nishatolewa huko, subiri nikuoneshe. Anakuja kukaza hapa. Kwa hiyo kila picha ambayo naifikiria inakuja na hii inapotea, inakuja hii, inakuja hii, yani hautulizi mawazo kwamba picha gani ambayo unaiweka. Lakini itakuwa mechi ngumu sana kwa sababu timu zote zina game time ya kutosha, maandalizi ambayo wamefanya ile wamefanya maandalizi ya Tembo. So Simba akafanya maandalizi ya Primeiro de Agosto, huyu Yanga akafanya maandalizi ya Hilal. Afu wanamaliza na Hilal wakutana wenyewe kwa wenyewe, sasa tukaoneshana wenyewe kwanza pale, tukatest mitambo mtani, sio? Wakitoka pale business nyingine zinaendelea. Kwa hiyo ni dabi ngumu sana itakuwa.
Uwezo wa Mwalimu Juma Ramadhani Mgunda, amewahi kuwa na wachezaji wa Coastal Union ambao tunaamini madaraja yao ni tofauti na wachezaji ambao anawatumia kwenye kikosi cha Simba, na akafanikiwa kuwapa ugumu sana Young Africans. Anakutana na wachezaji wenye daraja la juu lile ambalo hadhi yao ni sawa na Young Africans. Tunaamini atakuwa na advantage kubwa tofauti na alivyokuwa nayo kule alivyokuwa Coastal Union.
Kwenye mpira wa miguu sio kila moja jumlisha moja lazima iwe mbili. Ehe, inawezekana kule alifanya vizuri sana na wasumbua, ingawa alikuwa anapigwa. Kapigwa na Yanga kule kule akiwa Coast. Ingaje alikuwa na challenge vizuri. Inawezekana pia hata huku ikawa hivyo hivyo akaendeleza, au ikawa vice versa. Huku anawezekana akashindwa mipango yake. Majibu anayo Juma na mbinu zake kwenye mpango wake, namna ambavyo anaona Yanga, anawawini wapi, anawasumbua wapi kwa average club ya players ambao alikuwa nao kwenye kikosi cha Coastal. Anaangalia na huku wachezaji ambao uko nao quality imeongezeka, wana match standard na wachezaji wa Young Africans. Kitu gani ambacho anaweza kaenda kukitengeneza? Hiyo ni story nyingine sasa. Lakini naamini ni kocha ambaye anafanya vizuri sasa hivi. Pengine hiyo kuwajua Yanga sana akiwa na Coast au kuwasumbua akiwa na Coast inaweza isiwe big deal, big deal ikawa ni winning mentality ambayo yuko nayo sasa hivi. Yes, anashinda sana mechi zake, confidence inazidi kuwa juu. Juma Mgunda anaonekana ni mwalimu ambaye mbinu weka pembeni, ni mwalimu wa mbinu lakini weka pembeni, ni mhamasishaji mzuri, ni mtengenezaji vizuri kikosi. Sometimes unahitaji mtu wa aina hii kwenye kikosi kuwanyanyua ari za wachezaji. Pengine ungefikiria labda Mgunda kaenda pale, Mgunda hana mafanikio kama coach, kwa maana hayo mafanikio makubwa ya kuonekana visible, lakini alifanikiwa akiwa kama mchezaji, but wachezaji ambao wamewakuta Simba wana mafanikio makubwa ambayo yeye hajayafikia akiwa anacheza, hajayafikia akiwa anafundisha. Pengine ungefikiria labda sauti yake ingekuwa ndogo kwa wale wachezaji, lakini amewaweza, kawawini wale wachezaji, anawafanya kama wanawe. Na kwenye press nyingi za Juma Mgunda anapokuwa anahojiwa anasema, mimi naambia wachezaji pambaneni, pambaneni nyinyi wenyewe, jengeni kazi ya coach, kazi yenu itaonekana uwanjani. Unaona, maana yake inaonekana anaweza kuishi nao vizuri, anaweza kuwatengeneza vizuri. Combination yake yeye pamoja na Suleimani Matola imefanya kazi nzuri sana. Kwa hiyo winning mentality ambayo wako nayo anaweza kaitumia pia kuelekea dhidi ya Yanga. Yaani inawezekana sasa ndo kitabu kipya anakifungua. Bwana sikilizeni, wale ni Yanga. Wale na sisi ni hivi ni hivi ni hivi ni hivi ni hivi. Tukawapiga wale. Umeelewa? Anaweza katengeneza namna ambavyo anajua. Anaweza katengeneza kwa ni advantage upande wake. Lakini pia inaweza isiwe hivyo. Yote yanawezekana. Ile ni derby, derby is unpredictable. Wala huwezi kuitabiri, huwezi kufikiria nini kinaenda kutokea. Hayo inawezekana tumeongea hapa na story ikawa tofauti kwenye mechi.
Bana, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Naam, ni GHALIB Mzinga huyo, mtangazaji wa Kabumbu kutokea Azam Media. Mimi naitwa Alhaji Zuberi Mputa, shukrani kwa Jaffa Mipango nyuma ya kamera. Hii ni Ayoma TV. Asante kwa kutufuatilia. Uwe na wakati mwema.